Tuna watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao tumekuwa tukiwatibu kwa miaka mingi katika taasisi yetu, na sasa tumeamua kuja na mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii inafika kwa watoto wengi zaidi ambao hawajapata bahati ya kupata huduma hii. Kwa hiyo tumepanga kufanya kambi ya upasuaji, na kambi ya upasuaji hii itafanyika tarehe 20 mwezi huu wa 4, lakini itatanguliwa na kliniki kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa watoto hawa na kuweza kuwapanga kwa ajili ya kambi hii ya upasuaji. Kambi hizi zitakuwa ziko mbili, kuna ya tarehe 13 mwezi ya tarehe 20 mwezi huu wa 4 na ya 5 tutakuwa na kambi nyingine. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya juhudi ambazo MOI, utawala au tuseme management ya MOI ikishirikiana na wadau mbalimbali tunafanya hii kazi pamoja. Labda niseme tu kwa ujumla, tunafanya kazi na chama cha wazazi wa wenye hawa watoto. Watoto hawa wenye matatizo hawa wana chama chao. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja karibu nao kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kwa kipindi hiki tunashukuru kwa kuweza kupata mdau ambaye amejitokeza, Mo Dewji Foundation, kwa ajili ya kuweza kusaidia katika matibabu ya watoto hawa, na wamedhamiria kutusaidia katika hatua hizi zote, lakini pia wameahidi kutusaidia katika mambo mengi zaidi katika kuwatibu watoto, ukiachilia mbali kambi hizi ambazo zitafanyika. Kwa ujumla niseme tu kwamba kwenye taasisi hii ya MOI tumekuwa tukiwaona hawa wagonjwa kama nilivyosema hapo awali kwa muda mrefu, na tumepanga kwamba kwa sasa tuweze kuangalia pia watoto hao tuhakikishe kwamba wanapata huduma wote. Kuna wale ambao hata wengine wanashindwa kuja hospitali kwa sababu ya kipato. Mmeona leo tumekuja hapa mbele yenu na afisa social welfare officer wa kwetu wa hospitali ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu, lakini sasa pia tunataka tuongezee na nguvu kwenye ufuatiliaji, kwa sababu kuna pande moja, upande mmoja ni matibabu, upande wa pili ni ufuatiliaji. Matibabu bila ufuatiliaji anaweza asiwe na msaada sana.
Kipekee nipende kusema kwamba taasisi ya Mo Dewji Foundation pamoja na mambo mengine ikiwa kwenye elimu na afya na swala zima la maji, tumependa kwamba tuje tusaidie watoto ambao wana shida ya tatizo la mgongo wazi ama vichwa vikubwa, na tunawasaidia kwa kushirikiana bega kwa bega na taasisi ya MOI na Mo Dewji Foundation. Katika huduma ambayo tunaenda kusaidia, tutaenda kusaidia watoto wote kabla ya kufanyiwa huduma upasuaji na baada ya kufanyiwa huduma upasuaji, ikiwa kwamba vipimo ambavyo vitahitajika vyote vya radiolojia tutasaidia vyote vitakavyohitajika na vya maabara ambavyo vitahitajika kufanyika kwa watoto kabla ya kupata huduma yenyewe. Lakini watakavyokuwa wamelazwa pia tutakuwa tumesaidia katika ile eneo pamoja na gharama za upasuaji. Lakini huduma haishii kwenye upasuaji, inaishia pia katika kufuatiliwa baada ya huduma hiyo ya upasuaji.
Mimi niko pale wodini, tunahudumia sana wale wamama wenye watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, na uwaga tunawahudumia kwa ukaribu kuanzia vipimo hata wakiwa nje kwa ajili ya kuja kulazwa kwa ajili ya upasuaji. Sasa nitumie fursa hii kuwaita wote walioko majumbani, mikoani, waliowaficha ndani labda kwa sababu ya kipato, kama unamjua jirani yako, basi waje kwa wingi tarehe 13, hiyo siku tutakaofanya kliniki. Kliniki hii itakuwa bure kuanzia kumwona daktari, kufanya vipimo vya maabara, kufanya vipimo vya kucheki shida iko wapi, kama ni kichwani au ni mgongo wazi. Na vyote hivi tunashukuru management pamoja na Mo Dewji Foundation kwamba kitu vyote hivi vitakuwa vya bure. Watakaostahili kulazwa tutawalaza kwa ajili ya operation tarehe 20.